Oh, ni wewe.
Ndweke oikia no cheko.
Namba
Tukija kwa upande wa pilipili ambao tulikuwa tukilima, ambao pia sasa tunalima, tulikuwa tuna shida ya soko. Kuna wanunuzi walikuwa wanakuja kutununulia hapa mashambani ambao kwa bei nafuu. Pia ikawa hata haiwezi karibikia kwa shamba, haiwezi kaivia kwa shamba. Walikuwa wanaona kama ile iko green kabla haijaiva. Hata pia na rafaya pia tulikuwa tunaona. Basi ikafika wakati corona ilipoanza, pilipili ikawa sasa haichukuliwi, inaivia kwa shamba. Unaweka maji, unaweka mbolea, unapiga dawa, lakini hakuna mnunuzi, atapeleka wapi? Naona. Hivyo tuko na magunia kadhaa, tuko na pilipili zimeharibika mingi. Tumepata hasara kubwa sana ya kutengeza pilipili bila kununuliwa. Na zikiiva hazina soko. Haya, upande wa ravaya pia ikikomaa pia unavunia chini, maanake huwezi ukauza kama imekomaa. Kwa hivyo hiyo kitu imetupeleka spidi sana. Na tunahitaji pia serikali ya kaunti yetu ituangalie sana, sisi wakulima wadogo kama huku ituangalie sana, maanake tuna bidii lakini bado tunahitaji kushika mkono tuinuke zaidi. Wakati huu vile sasa naona mambo imepungua kidogo, ya ndege zinaenda zinakuja na pia masoko yanafunguliwa mengi. Tuna imani kwamba tutainuka na tutapanda pilipili na vitu za export kwa wingi. Manake hivi sasa tuna vitu viwili, tuko na ravaya na tuko na pilipili. Pia tulikuwa tunataka kuhitaji kupanda passion na mishiri ambayo ni French beans. Pia hizo zinafanya vizuri huku kwetu. Na kama tutapata usaidizi kidogo, hizo vitu tutapanda kwa wingi na tutapata faida, manake soko ya hizo vitu ziko nyingi. Na pia kuna hizi vitu vidogo vidogo kama makabeji nini, pia hizo pia tunataka pia tutafute soko, kama ni soko ya nje ya Nairobi ama pengine huko juu, angalau mkulima asaidike haraka.
Our farmers have embraced the farming for pilipilis, which they were actually doing for export. And because of COVID, they have incurred a lot of losses because now they are not moving. And that's why we have come to see what we can help them with, because now there is no export, and now the farmers have incurred a lot of losses. Therefore, as a government, we will look into a way to compensate them so that they reduce their losses. And because we see the markets are slowly opening, and because they are not a seasonal crop, once they produce, they can prune them and get some more. And therefore, we expect by the time they are getting the next harvest, the boundaries will have been opened, and they can also export their produce to where they were exporting to.
Kwa majina ni Jane Mumbe, mimi ni mkulima hapa Thunguthu na nashukuru tumefika mahali hapa. Kama mkulima yale tumepitia imekuwa makali for the last few months kwa sababu ya corona. Tumekuwa tunalima huku aubergine, which is family ya eggplant na pilipili for export generally, na kuna nyanya, kuna cabbage tumepanda, lakini tumepitia changamoto kwa sababu ya tangu late February tumekuwa na shida, mboga zetu zinakuwa zinaharibikia kwa shamba kwa sababu ya hakuna wanunuzi, waliogopa kufika huku kwa sababu ya lockdown, ikawa shida. So vitu nyingi zimeharibika. Kwanza mimi imebidi nitoe hata pilipili nyingine, ilikuwa eka moja, nimebakisha kota kwa sababu hata bei ikaharibika, zikawa na magonjwa, ikawa shida kwa sababu hakuna market. Sasa hiyo ni changamoto moja mbaya sana kwa sababu tumeenda hasara nyingi wakulima ambao tuko hapa kwa hii area ya Thunguthu River. Kitu nyingine ni kwamba tungeomba kama kuna compensation yoyote county inaweza fanya, kwa sababu tunatamani tulime, lakini sasa madawa ya hata ya kuspray hizi mimea imeenda juu, fertilizer iko juu, hata nyingine huku pande ya kwetu county yetu pande ya Kiso hatupati.
Tunaomba Cereal Board ya Kyuso iwe inaleta hata fertilizer, inakuwa karibu, kwa sababu pia transport ni shida. Na hii wakati wa corona na tujui itaendelea lini, afadhali mahali unaweza hata chukua uende peke yako kwa mota ama kwa utembee, badala uingie gari ambayo ina watu wengi. So tunaomba serikali tuangalie, serikali ya kaunti, na tutashukuru sana.
Naitwa Susan Danzi. Mimi ni mkulima wa Miande Irrigation. Nimepanda, ni mkulima wa pilipili. Tumekuwa na changamoto wakati wa corona. Maana hapo mbeleni, kwa mfano pilipili yetu ilikuwa inaenda vizuri, alafu mambo ikaja ikashindikana, ikawa mnunuzi anachukua kidogo kidogo, hizo nyingine mingi inaharibikia kwa shamba. Kama serikali yetu ya Kitui ikisikia maombi yetu ituletee mbegu, mbolea na pia dawa, tutashukuru sana. Mbolea ya kwetu kupata ni process. Ama ukipata kwa Agrovet pia inakuwa bei ghali sana. Na ukipitia kama Meru County border itakuja rahisi. Pia ukitumana Nairobi inakuja rahisi. Tuko wengi, kuna groups na kuna individuals. Kwa saa hii kuna wakulima wa pilipili wamelima kama kikundi, lakini mtu anauza kibinafsi. Kitu ya kwanza ujue kama umelima, hatutoshani acreage. Kila mtu ako na eka yake tofauti. Kuna yule amelima kidogo, kuna mwingine alilima kubwa. Kwa hivyo it means tukija kuuza, we cannot be the same, we cannot sell the same. Hiyo ndio inakuja tofauti ya kikundi. Na kikundi inasaidia kama ni kwenda kwa miradi kama mbolea, hiyo ndio inaweza saidia kwa kikundi.